Zanzibari, Mombasa mapenzi amezaliwa, sikujua safari mbali, bali takribani nitafika. Mapenzi angefanya tambiko, ningeitoa kafara ya ng'ombe kabla ijawika kokoriko, usingeniita mchekechea.
Okay, leo tuko ndani ya Doxy TV tukiwa na msanii King Willy Starboy aka Marachan Boy. So King Willy, kuna issue fulani nimehangaika siku nyingi sana kuifuatilia japo sijapata kugundua ukweli. Okay, kwanza kabisa nianze na unaonekana siku hizi uko na siku nyingi sana hujaingia sana kwa industry ya music. Kumeendaje?
Ni utaratibu fulani wa kufanya kazi. Tunafuatilia mambo, tuko under of management na management yetu iko na utaratibu fulani wa kufanya kazi ama kuachia kazi. Kazi zipo.
Oh, by the kama uko chini ya management, hiyo ni kitu poa pia, lakini pamoja na kuwa chini ya management, ina maana hiyo management ndio inakubana ama kunaendaje sasa mpaka uachilii?
Kulingana na changamoto za coronavirus, tumekuwa na changamoto mingi about shooting and whatever, so that hatungefanya tu vitu, pia kazi tunalingana, tunafanya tunaacha kulingana na soko vile ilivyo.
Oh, na sio kwamba labda ni kawaida tu ya wasanii saa hii, kila msanii ukimuuliza anasema ni coronavirus nini, ama ni kweli kabisa hiyo ndio inasababisha?
La hasha, mipango ziko.
Oh, okay, kwa hivyo kuna mipango. Pia kuna issue nilikuwa naifuatilia sana. Okay, naifuatilia sana kwa mitandao ya kwamba King Willy amnyemelea Vixen sijui nini. Kuliendaje kwa hiyo ngoma ya Kejimi Dox fit Atonize, uko wapi? Kulikuwaje?
Nani huyu anadai?
Oh, wanadai naona kwa mitandao, hizo ndo habari ambazo zinaenea saa hii.
Kitu ya kwanza wasee ni wanafiki.
Wanapigaje kwa mfano yani?
Unaelewa tulipokuwa katika shooting, tuliweza kufanya shooting yetu vizuri, tukamaliza, tukakamilisha kila kitu. But sijui vile kulivyoenda, video ilipotolewa tukakosa simu yetu, but nafikiri ni changamoto zao wenyewe. Nilipoulizia walieleza kuna changamoto moja mbili tatu zilitokea, but kwa mashabiki naweza wasichukulie kitu kwa ubaya, bado tuko sawa na kazi zipo tu, watarajie hiyo peke yake isiwaumize roho.
Okay, pia naona kuna kiki yako fulani wako na Tonize, ni kama mnafuatiliana sana. Inaonekana kwamba Tonize ndo alisababisha ile simu yako uliokuwa umenani kama mkiwa kwa baa haikuweza kuonekana. Kulienda aje? Ni kweli ama ni maneno ya watu tu?
Mambo beef yangu sidhani kama niko na beef na Tony bana. Tony ni msee tumetoka far na bado tunaenda far. Na nafikiri ni issue ya management yake iliangazia hayo, so that sioni kama kuna shida. So long as bado tuko pamoja.
Lakini pia niliona hata wewe kwa mitandao umeposti sana, umefuatilia fuatilia sana hiyo issue ukisema labda Tonize ndo amefanya hivyo, na hizo habari ndo zimeenea, ndo maana wakafikia hapo. Lakini mimi, kwa nini kweli uliamua kufanya hivyo ama ni maneno tu ya watu? Bado sijakuelewa Willy. Juu unasema kwamba ni management, kunaenda aje na hiyo kitu na wewe ndo ulianza kuipost?
Okay, na chenye naweza sema kwenye hiyo issue nzima ya Tony na mimi ni Tony ni mtu tumetoka far vile nimeeleza mbeleni, but sielewi maana kilichoniuma ni ye mwenyewe hakuchukua wakati wake akanieleza kuhusu kazi vile ilienda, akanieleza, "Bro, hii kazi imeenda hivi, imetolewa, lakini kuna 1 2 3," yeye alikanyagia. So mi sikuweza, nilijaribu kufuatilia but sikupata jibu hadi sasa, ndio sababu nilishindwa kuliendaje, lakini yote ni sawa. Nacha Mungu.
Okay, hauoni hii beef ikienda hivyo baadaye kuwa kubwa kama ya Willy Paul na Bahati ama?
Sioni.
Okay, lakini pia okay, tuachane na hayo. Hiyo ni mipango, umesema ni mipango ya management nini. Pia turudi hadi kwa hiyo kazi ya Uko Wapi. Ukiangalia hiyo kazi ilikuwa na mambo mengi sana kabla hata ishutiwe. Kwanza video nasikia ilitolewa baadaye ikarudiwa. Kulienda aje?
Okay, issue ya video ya kwanza kutolewa, nafikiri Tony mwenyewe angekuwa angeielezea kindani zaidi sababu ni private issue yake.
Okay, ni private issue yake, lakini wewe ulionekana kama director wa kutaka kuonesha location nini. Ulikuwa ni mtu ulichangia sana kwa hiyo video, na ndio maana hadi sasa hii hauoni bado kama ni ile beef tu inasababisha mpaka hiyo video ikatolewa nini ama?
Okay, kwa ufupi ni vixen wenye tulitumia kwenye ile video, kuna issue of family walikuja kuona is a young girl, so that wakafeel the still students the underage, so wakafeel it is not fair kuanza kumentertain sahi hata kuentertain na about masomo, so hivi ndio kulienda.
Okay, ukiangalia kwa FB naona pale kuna Tony anapendaga kuposti kama ni mtu wake wa maana sana wa nguvu, lakini wewe nikiangalia FB yako nini Instagram una unfollow kwa nini?
Bana, mimi na Tony tuko sawa. Kama ujui mimi kwenye industry aliyefanya ni watu wase wanijue ni Tony.
Oh, kwa nini sasa una unfollow?
Si hivyo, sometime unajua changamoto zipo za maisha, na so sometime ni kukosa hii time, lakini tuko tu sana, tuko tu sawa.
Oh, kwa saa hii uko na mpango gani na unafikiria kuachia kazi gani?
Kuna kolabu kubwa ambayo tunatarajia kufanya na tunaachia na Tony, so that mashabiki wenye wanafikiria mimi na Tony hatuko pamoja watarajia makubwa kuliko yenye wanaona sasa.
Oh, hiyo ni kubwa kweli. Kama kweli imeweza kutokea hivyo, wasikilizaji mnaona, yani kumbe ni maneno tu ya watu, lakini pia ukiangalia ni ukweli ulio na uongo mwingi ndani, hatuwezi kujua. Saa Willy, pia tungependa kujua saa hii umesema kuna collab unaenda kuachia na Tony. Pia turudi nyuma, vipi kuhusu na ni mipango yako sasa kiwe binafsi?
Akisasa hivi hatutakuwa tunaachia kazi kwa kazi, collab collab, but ile kitu tunahitaji tufanye kwa sasa kwa niaba ya mafan, tunahitaji sasa mjue Willy ni nani.
Oh, hivyo ndo unaambia mafans wako?
Wanataka wajue Willy ni nani. First of all, nataka tuachie masingo single, ndio baadaye makolabu zitaweza kujileta baadaye.
Oh, sawa sawa. Wapenzi watazamaji wa Doxy TV, mnaweza mkafuatilia kazi ya Jimmy Doxy Fiti Atonize. Uko wapi? Kwa channel ya Atonize Fagabwize mwenyewe. Okay, na tunakakata hivyo, tutakutana siku ingine.
Naona mama naulizwa, naona mama naulizwa, uko
Oya, siuende meeting.